I'm sorry for that, but hii kitu itakusaidia sana. Usiwahi tengana na ndugu yako.
True.
Usiwahi tengana na ndugu yako hata siku moja. Leo nijisikia furaha, nilisikia faraha sana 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 baada ya kutana hiyo video FYP yangu, nikashtuka. Nikasema kwa nini video imekuja leo na leo wewe ndio umezaliwa. Aliongea vitu vingi sana, nataka uvisikilize then vitakusaidia.
To my son, Brian, I love you so much, so much. I know I'm raising a gentleman. I am raising a gentleman. And to my Sheila, I love you so much, Mama. And I know I'm raising a queen. Yeah, and thank you so much for the support. Like hao watoto wamesimama na mimi. Hata saa zingine kijana wangu ananiambia, "Mom, kaa tu nikupikie." Hadi juzi kijana wangu alilia. You know he's 19 years. Kijana wangu alilia akisema, "Mom, we missed you cooking for us. Like we share dining table together. I missed your food, Mom. I miss just sit with you, talk to you, make some jokes. I love you, Brian, and I'm so proud of you. I will my kids."
Brian, unajua hii message inamaanisha kitu gani? Pole sana but nataka ikutie nguvu. Mama yako mzazi alikuambia anakupenda sana, amekulea uwe kuwa king, na akasema pia ameraise au amelea mtoto wa kike ambaye anatamani kuwa queen baadaye, na akakueleza upendo wake mkubwa, namna anavyokupenda. Aliwataja nyinyi wawili katika hii video akionyesha upendo wenu kwenu, na hii kitu ibaki kwenye nyoyo zenu maisha yenu yote. Kipindi chote ambacho utakuwa unasikia unataka kuna mambo ambayo hayaeleweki between kwenye maisha yenu, kumbuka maneno ya mzazi wako aliwahi kusema kwamba amekulea na anatamani uwe king. Maana kuwa king ni kiongozi. Hopefully Mungu atakusimamia zaidi. Ndio lengo la kukuwekea hii kitu uisikilize na ikupe nguvu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Rafiki wa Mali ya Kibe anawezaje kuzungumzia mtoto wa Mali Kibe vibaya vile? Ndio maana nawaambiaga siku zote, mchunguze ni watu gani mnawakaribisha kwenye manyumba yenu. Vingine ambavyo havipo. Haya, andika umalize. Unacheka na nani? Mimi nawaongelesha, utanyonywa, utabakwa, utanyonywa, utanyonywa. Na ananyonywa nani saa hizi ghafla binivu? Wewe. We jirani wewe, hemu achana mimi. Wewe Sandra. Unaanzisha vita afu unatoroka. Kwanza nimechoka. Chukua maiki sasa, ongea na watu wako.
Paskani unapenda mapenzi ya kuagree ama mapenzi ya kubakwa?
Hebu hilo neno kuna nini watatufungia akaunti.
Mi nasikia nikuje nikubake we kaka.
Shuka. Shuka. Mbona ushuki? Shuka. Ni kama imeweza kupata nyege huyu.
Sandra akaanza kujichekesha chekesha kama alawa kwa Inange, ujue nyege inamuuma. Na wapia kwa jina la Mungu. Ni kama kuna venye nyege inamsumbua. Eti yako sawa. Na issue ya guys, watu wa Brian, najua leo ni birthday yake na sihusiki na birthday, nahusika na mambo ya msingi. Hebu mnikumbushe leo ni Monday, ilikuwa ni siku nipate feedback ya kile ambacho kinaendelea. Yuko wapi? Mumuulize before nitoke hii live, because today ni Monday, nataka kujua nimpandishe, kwani yuko hapa? Ako sawa, ananyonga video zako. Ah. Akizi comment. Ni nini mnaandika? Kwani nyote mna nyege? Ina maana watu 9,000 mna nyege wote? Mnaandika vitu the same? Ati Sandra Med. Malebo nimemshusha, asiangusha akaunti, anaongea maneno mazito. Hilo neno kuba hiyo. Na ajui nimeweka AI, so ni rahisi kucatch up hiyo kitu. Oh, Big Daddy kumbe yuko hapa. Nilikuwa sijakuona. Oh, Big, I'm so sorry. Ndio nimekuona sasa hivi. Ah, huu ndo ubaya wangu. Ndo ubaya wangu wa kutoangalia kwa guest kuna nani. Ndo huu ndo ubaya wangu. Moderator niliwakatazaga kupandisha mtu. Hiyo nayo ni sawa. Siwezi walaumu. Sasa Big Daddy atakuwa amekasirika kweli kweli, amevimba kama manani. Rachel Otuoma. Guys. Rachel Otuoma anaondoka. Andika Sandra, ndo nimeshamalizana naye. Yeah. Kinachonishangaza ni kuhusu Rachel Otuoma. Haki Mungu ni mwema. We andika Sandra mpaka uchoke. Hiyo ndio decide. So huwa siendani. Unajua sometimes nikiamua kuwageuka na wageuka, I don't care. Kwenye Rachel Otuoma jana nilipata simu ya haraka sana. Nikapewa udaku. But mimi nikasubiri Rachel ndo anieleze hii kitu. Guys, sipandishi Sandra. Sipandishi. Nikaambiwa Rachel Otuoma anavishwa pete na ametoka. Brian yupo hapa, anasema yuko wapi? Kwa Sandra it is okay. Nimeshamaliza na Sandra. Ni mambo ya kukohosti tena. Msinipe nguvu. Sasa na co-host vipi na account? Guys, kipindi changu ndo hicho hapo. Mambo ya kuhost nawezaje jamani? Mbona mnanipima bangi lakini? Mimi nikajua yuko hapa. Accepted. Kizungu hicho. Thank you. Sasa mimi nimekaa zangu tu hivi kidogo, nikapigiwa simu. Hiyo simu napigiwa wapi? Instagram. Sio simu, namba ya simu. Instagram una uwezo wa kumpigia mtu hata video call, si unajua? Nikaambia unajua client wako anavishwa pete. Brian yuko hapa kwani? Mi sijui. I didn't know. Kumbe yuko hapa.
Sasa Boscan,
Poa sana. Ah, umefika saa ngapi?
Saizi tu.
Ah,
Hadi saizi.
Umeangusha au ulikuwa live? Happy birthday to you.
Thank you so much. Your team has really shown great love. Huge love, massive love.
Oh. Ah, umevaa nani? Utanimaliza.
Imejaa hadi huko. Comment section tu ilikuwa BK, team BK, team BK. They have really shown me love. Great love. Sasa shida ni niliuliza, who will I say thank you to?
Wow.
Hakuna mtu alijitokeza kupanda guest.
Hawapandagi, oh, ni keyboard warrior. Tunasema happy birthday to you nani, Brian.
Thank you so much. Thank you.
Uko na nani humo ndani hapo?
Wapi?
Watusalimie huku, lazima umezaliwa huko peke yako. Sasa mtoto mdogo aliozaliwa utakaje peke yako?
Niko na beshte zangu wawili lakini wawili wako nje. So mmoja ako hapa. Anaweza sema tu, anaweza waambia tu hi, ni mshy.
Oh, wow. Oh, okay.
Hata ameenda. Amekataa. Amekataa.
Atajikuta kwa mabloga asubuhi huyu. Anyway,
Sema ameepa kabisa, ameenda nje.
ndio hiyo. Happy birthday to you. Wow. Wow. Happy birthday to you.
Thank you so much.
Wow. God bless you.
Thank you.
Ndo tunakukaribisha, tunakutakia maisha mazuri.
Wow.
Mungu ni mwema siku zote. Happy birthday to you, Brian wa Milly.
Thank you so much. Thank you, Team Bosskhan, asanteni sana.
Wow, God is good. Yeah.
Unaambianga nini hao watu wako wanajua kuonyeshana mapenzi hivi?
Watu wangu ni watu wema, hawanaga maneno. Kwenye vita tuko vizuri, lakini tunapenda amani.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah.
Thank you. Happy 21 to me guys.
Na una,
Thank you so much. Nawapenda nyewe wote. Thank you.
na umewabusu, makofi kwako. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema siku zote.
Yeah.
Anyway, mmekula keki, birthday inaendaje? Yani kumeenda vipi? Hopefully umeenjoy.
Na ngoja tukule hii hapa na nyinyi sasa. Bado ni kubwa.
Ooh. Yeah. So what about kuhusu watu ambao wa karibu, familia, message umepata, wamekuishi wengine au inakuwaje?
Bado ni kubwa. Aya, wameniwish. Sister yangu mwenyewe ameniwish. Marafiki wameniwish.
Hapo ndo nilipokuwa napataka, sababu nishapata udanye tayari hapo sasa. Leo kati ya kupita pita kwangu nilikutana na video ya mzazi wako, kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa. I'm sorry for that, but hii kitu itakusaidia sana. Usiwahi tengana na ndugu yako.
True.
Usiwahi tengana na ndugu yako hata siku moja. Leo nilijisikia furaha, nilisikia faraha sana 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 baada ya kutana hiyo video FYP yangu, nikashtuka. Nikasema kwa nini video imekuja leo na leo wewe ndio umezaliwa? Aliongea vitu vingi sana, nataka uvisikilize then vitakusaidia.
To my son, Brian, I love you so much, so much. I know I'm raising a gentleman. I am raising a gentleman. And to my Sheila, I love you so much, Mama. And I know I'm raising a queen. Yeah, and thank you so much for the support. Like hao watoto wamesimama na mimi. Hata saa zingine kijana wangu ananiambia, "Mom, kaa tu nikupikie." Hadi juzi kijana wangu alilia. You know he's 19 years. Kijana wangu alilia akisema, "Mom, we missed you cooking for us. Like we share dining table together. I missed your food, Mom. I miss just sit with you, talk to you, make some jokes. I love you, Brian, and I'm so proud of you. I will my kids.
Brian, unajua hii message inamaanisha kitu gani? Pole sana but nataka ikutie nguvu. Mama yako mzazi alikuambia anakupenda sana, amekulea uwe kuwa king. Na akasema pia ameraise au amelea mtoto wa kike ambaye anatamani kuwa queen baadaye, na akakueleza upendo wake mkubwa, namna anavyokupenda. Aliwataja nyinyi wawili katika hii video, akionyesha upendo wenu kwenu. Na hii kitu ibaki kwenye nyoyo zenu maisha yenu yote. Kipindi chote ambacho utakuwa unasikia unataka, kuna mambo ambayo hayaeleweki between kwenye maisha yenu, kumbuka maneno ya mzazi wako aliwahi kusema kwamba amekulea na anatamani uwe king. Maana kuwa king ni kiongozi. Hopefully Mungu atakusimamia zaidi. Ndio lengo la kukuwekea hii kitu, uisikilize na ikupe nguvu. Mama yenu aliwapenda sana sana sana, na hakuwahi kutamani kuwe na mtengano au mabishano ya aina yoyote. Kitu chochote kitatokea katika hii dunia cha kuleta matengano between wewe na sister yako, ni bora ujitoe, kaa pembeni. Tunakupenda sana, tumeishi vizuri na mzazi wako, alikuwa mwema kwetu. Haujai kujua kwa nini mimi nakuwaga attached sana na nyinyi. Nakupa siri leo sasa. Reason ni hii hapa. Marehemu Milly, watu ambao wanakumbuka hapa kwa platform yangu, si, kila nikifungua anakuwa comment section anakuwa amechangamka, mpaka video zake ni kwa sisi hapa tunacheka, tuna enjoy. So hii kitu kwa kuwa hayupo, lakini mimi niko na nyinyi kwa pale ambapo napoweza mimi. So majirani, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Huyu kijana bila ninasubiri majibu kutoka kwa Mosiria, lakini sijayapata na sijajua hata wamekutana, but nataka tufanye ile kitu, nataka tufanye ile kitu ambapo inamaanisha kufanya kazi, kazi ambayo mnamwambia akafanye kazi. Nataka kumuuliza leo, Brian, ni kazi ya aina gani ambayo unatamani kufanya? Au ni biashara au ni kazi gani? Nataka uniface leo tuongee mimi na wewe. Leo ni siku yako ya kuzaliwa, then tujue namna ya kufanya hili jambo siku hii hii ya leo. Mungu ni mwema siku zote. Naomba kunywa maji kidogo hapo, akili yako ikae sawa, then tuzungumze na wewe, tuingie katika hii mambo. Thank you so much. Ataikuta. Thank you. Ataikuta hiyo lion. Thank you so much. Barikiweni sana sana. Hiyo pia ni pesa. Tutajua namna kutavyoenda. Leo tunataka tumalize hiyo kitu then Mungu ni mwema. Asante sana. Leo ni siku yake na tunataka tufanye ile kitu itoke njiani. Mungu ni mwema siku zote. Mungu ambaye ametuamsha na akatupa nguvu. Yeah. Saa zingine Mungu anatupitisha kwenye maumivu ili kutujenga, ili kutuinua, ili kutuonyesha uzito wa mambo yote ambayo tumepitia. That's why nimeweka hiyo kitu aisikilize upendo ambao mzazi aliwapenda, wasiwahi tengana. Brian, kitu gani una plani kwenye maisha yako kufanya au ni kazi gani ambayo ungetamani kufanya?
Kwanza nataka kusema asante sana, shukran, nawapenda nyote wote. Mnisamehe kama ndaongea, mnisamehe, poleni. So kwanza mi Boscan, mi naweza sema niko mzuri kwa kompyuta. Computer niko very good at it. Anything to do with computer, graphic designing, website creating, programming, I'm good at it, all that. Hiyo ndo kenye tu najua peke mkono yangu inajua na talanta kidogo hapa za usanii, kucheza gitaa, kuimbaimba hivi.
But computer ninajua kila kitu.
So cyber, so ndo nataka unieleweshe vizuri sasa, kwa sababu hauna kazi Brian, na tunataka upate kazi ufanye. Unahisi hiyo kazi una uwezo wa kujifanyia mwenyewe au lazima ufanye kazi kwa mtu?
Naweza kujifanyia mwenyewe mimi. No, naamini kabisa naweza jifanyia.
Na una plani, yani inahitaji vipi? Yani ni kitu gani unahitaji ili uweze kufanya kazi peke yako yani?
Una kazi kama kompyuta inahitaji kama kampuni, unahitaji kampuni ya kufanyia hiyo kazi. Unajua kompyuta ni kama unafanyia watu, si wewe peke yako unafanya ujibenefit. Unasaidia watu wengine, kampuni kuwafanyia vitu, kuwaundia branding, kuwaundia nini website ya kampuni, hivyo hivyo.
Unahitaji kitu gani ili uweze kufanya kazi zako? Na, unajua nakuuliza maswali ambayo najua majibu but nakusikiliza wewe.
Sasa nahitaji laptop, good wifi and all screens, monitors. Si monitor ya laptop peke yake, monitor. Unaona vile kama wanavyofanya forex traders. A second monitor inakuanga best if someone is working under computer. Unaona hata ile dating site yenye my mama alikuwa anasema ataongea, mimi ndo nilikuwa naishughulikia, mimi ndo nilikuwa naunda, lakini vitu zika bahati mbaya.
So unazungumzia ni printer, computer.
Yeah.
Okay.
Cyber zote tu.
Unajua ni uku, nataka unipigie mtu then uongee naye ni vitu gani unataka, then tujue tunachanga kiasi gani cha kukusaidia kupata hivyo vitu, si ndio? Trisha yuko China sasa hivi ninavyoongea na wewe, so itakuwa easy aje navyo, tujue kwamba inakuwaje kwanza before, sababu ndo itakuwa ni njia ambayo ni cheap.
Oh,
Yo my sister,
niambie, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Niambie.
E, mko saa ngapi huko? Pole sana kwa kusumbua.
Huku ni 4:42 Asubuhi.
Pole. Okay. Pole sana. Niko na kijana anaitwa Brian wa Milly. Nilikuwa nahitaji kujua kwamba najua uko China sasa hivi na tunahitaji kompyuta nzuri, laptop nzuri, printer nzuri. Yeye atakueleza hapa ni vitu vya design gani, then utatufanyia kazi ya kujua namna ni bei gani vinahitajika, na hemu muongeleshe nani Brian, ongea na Trisha hapa.
Bro, niko live.
Yeah, uko live by the way. Yeah.
Niko New York guys, niko New York. Tuendelee Brian. Yes?
Ongea naye.
How are you, Trisha? Uko aje?
Brian, mambo? I'm good.
Poa.
I'm good. Uko aje?
Niko poa, we are celebrating my 21st birthday leo.
Happy birthday, happy birthday to you. May you turn a year wiser. May God bless your new age. Barikiwe kwa kila kitu unaenda kugusa. Umesikia? Alafu
Thank you. Thank you so much.
Team tunakupenda sana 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 and you're never alone.
Si ungekuja, si ungekuwa vizuri labda ukaja mara moja kama inawezekana.
Kuja wapi? Kuja wapi?
Niko kwa live yangu mara moja tu then tu, sauti kwa sababu kumfikia inakuwa ngumu.
Eh, sawa sawa sawa.
Shukran, asante. Haya. So anakuja, nataka umwambie vitu ambavyo unavihitaji ni vya design gani, atuandikie pale chini then tujue kunaendaje. Bismillah. Okay, ameshafika.
But utaanguka. Network yako iko sawa, Trisha? Inacheza cheza, sio kama unanisikia. Inakuambia ufungue kamera then ufunge. Nilijua utaanguka. Yeah. Nipandishie yeye tafadhali ukimwona. Yes, huko vinakuja vitu vipya, vitu vizuri, bei nzuri, kusio tofauti kununua vitu Afrika. So vikitoka huko ni vinakuwa viko tu sawa yani. Thank you, moderator. Haya.
Hey, bro.
Karibu sana.
Shukran, shukran.
So nataka mzungumze nyi wawili sasa, na utuandikie, uchukue kalamu au na kitu cha kuandika hapo chini, ujue ni vitu gani ambavyo vinahitajika hapa, then tutafanya kazi ya kuvitafuta. Tuandikie. Brian, ongea na Trisha ameshafika.
Trisha, uko poa?
Mimi niko poa. Uzee tu anisumbua, niambie. What do you need?
I'm professional at computer, anything to do with computers, IT, cybersecurity, anything, I'm good at it. So kitu tu yenye ni is the accessories and equipments. Let's say actually, let's say a good laptop. Unaona?
Okay, Laptop.
Monitor. Good laptop. Fourth gen iko na Intel Core, the updated one, kila kitu, and also printers for businesses. Unaona businesses kama Naivas, the logos. I'm good at
Kidogo kidogo Brian, kidogo kidogo ndugu, hicho kizungu umeniacha mbali kidogo kidogo. Umesema nini Jen vile?
Kompyuta inaitwa aje kwa Kiswahili? Tarakilishi.
Siko vibaya hivyo, siko vibaya hivyo. Yaani umesema 24th generation yani?
Yeah. Actually 25th. 20,
Oh, 25th, okay.
Yeah. Good printers kubwa kubwa hizi za kuprint heavy heavy duties and a monitor, monitors na CPU.
Okay.
Hello?
Nakusikia, I'm following. Nakusikia.
Yeah, that's hizo ndo vitu main tu naweza sema: printers, monitors, CPUs and a 25th gen laptop. Hizo zingine ni starting to office desk, that's all. And a branding machine to brand for the, yeah, branding machine pia.
Okay. Si basi bro, mi nitaangalia, nitazisource hizi, nitazunguka nikiangalia, nikicompare prices, nitakucall maybe when I'm doing that, alafu we see, tujibiane, sini sawa bro?
Hiyo umeandika hiyo kitu inaitwa nani hiyo?
Nani, branding machine? I mean, lamination.
Kuna kitu comment section wanaandika hapa, umekiona?
Laminator machine, naandika tu.
Okay. So cha kufanya, si utanipatia majibu kesho?
Nitakujibu. Acha kesho nilikuwa naenda kwingine but naweza kukuangalilia, inaweza ifanya hii priority, haina shida bro.
What about wifi? Wifi si ziko Kenya jamani. Sitachukulia Kenya tu hapo hapo au kuna wifi zingine?
Wi-Fi si yatolewa huko kwenyu jamani.
Wi-Fi iko, Wi-Fi it's okay.
Yeah. Okay.
Ni sawa bro.
Haujasahau kitu nani Brian, sababu sitaki baadaye uje kuniambia nimesahau hiki.
Hapana, sidhani. Nikiwa nimesahau ndakwambia tu before akupe jibu kesho. Nitakutafuta alafu nikwambie.
Lakini for now hizo ndo main priorities kwanza.
So ulichokiomba ni laptop peke yake, sio desktop, si ndio?
Na desktop.
E, pia ameandika hiyo. Okay, kama ameandika it is okay. Trisha, umeandika hiyo, sio?
Nimeandika printer, monitor, CPU, hiyo lapi 24th gen, branding machine, laminator machine, desktop, hizo zote nimeandika.
Bas. Kuna mwingine eti CCTV. Mko na mama. Aki TikTok nyinyi mtakuja kunimaliza. Trisha, utaniambia inshallah panapo majaliwa ya Mungu, then tujue namna kunavyoenda ili jambo ni tulifanyia haraka litoke njiani, huu kijana apate namna ya kujishughulisha na tujue kutakavyoenda yani. Kwa kuwa ndo hiyo ndo ndani yake yani ndo vitu ambavyo amezoea kuvifanya. Then baada ya hapo kuna jambo linatusubiri, sehemu ya kufanyia hiyo kazi. But Brian,
Yeah.
tukisaidia mtu tunamsaidiaga mtu mara moja, hautorudi tena baada ya haya yote. Ukianguka ukiteleza mahali, hutorudi tena kugonga mlango, nimeanguka nifanyieni hichi. Watu ni wengi. Tuliishi na mama yako vizuri sana, ndio maana tunakulipa mema ambayo pia kucheka naye tu ilitusaidia pia kwenye maisha yetu. Pesa inatafutwa na yule yote ambaye anatoa pesa kwa ajili ya kukusapoti wewe, anatoa kwa moyo mmoja, na tunaomba Mungu hiyo biashara ambayo inaenda kufunguka ifunguke vizuri zaidi, usianguke. Hopefully biashara itaenda yani iende vizuri tunavyotarajia yani. Sababu imagine mimi nilikuwa najua labda utasema ni mawazo yangu, lakini nilikuwa najua utasema labda because tuko kwa internet, una wafuasi ambao wanakutazama, utasema BK kwa muda huu na mimi napenda niko mara nyingi niko nyumbani, unakuja unauza vitu online ukifocus na vitu vingine. Ndivyo wengi wanavyofanyaga, unauza vitu online kwa sababu una wafuasi ambao wanakutazama. Hayo ilikuwa ni mawazo yangu mimi.
Iko hiyo tunaongeleana hivyo, unaona hiyo branding, mimi najua kufanya programming, I can brand, naweza brand logo ya nguo peke yangu kama kuna siku
Sababu hiyo ni pesa ambayo unaipata kwa uharaka zaidi kuliko, kwa sababu hiyo kazi ambayo unataka kuifanya ndio ile ambayo alikuwa anafanya Mtumba Man ikamwangusha. Did you know that? Mtumba Man, muulize Rachel Thomas atakwambia. Hii idea ambayo nakupatia ni idea ambayo huwezi kulala njaa. Huwezi kuwa na shida shilingi 2,000 ndani. Utaingia live uonyeshe biashara zako, watu watakuja hapa. Yaani vitu vya kuchangamka, mawigi ya wanawake, yes, maviatu, manguo kidogo unaleta hapo, unachangamka. Yaani huwezi kulala njaa, lakini mpaka upate mtu akukuprintia t-shirt, sio namna gani. Ita take time, utajikuta unabaki na bidhaa. Mimi ni mawazo yangu mimi ninavyoona, sina ubaya.
Iko sawa, you see, iko sawa yote. Lakini sasa unaona ukifanya branding una brand nguo vizuri. Kama hakuna ufanye hiyo shughuli unaingia hapa TikTok unauza. Nishaiuza nguo hapa TikTok pia. Nimeweka branding yangu na machines zangu. Nakuja nauza nguo na branding yangu yenye nimejiundia na machines zangu, unaona? Kama ni kiatu.
Anyway, sijui majirani nyinyi mnasemaje. Ninajaribu kufikiria nafikiria kwa jicho lingine, kuangalia mbali zaidi.
But inaweza
Sababu nimekumbuka kwamba Mtumba Man hii kitu ilimwangusha na akachanganikiwa. Hivi ninavyoongea na hizo mashini bado ako nazo hapo. But mimi nazungumzia kitu ambacho kuna wadada wengi wanatutazama, kuna vijana wengi wanatutazama ambao wanapenda kupendeza. Anyway, Trisha, una mawazo gani pia sister? Lazima pia utuchangie kwa sababu tunajaribu kutafakari namna ya kumsaidia huyu kijana.
Personally, I feel like most men are good with lady stuff. Kama wewe ulikuwa uko vizuri sana kuuza vitu za ladies, you can start from here kwanza. That's the
Quickest way to make money. But kama your dream is to do that, unajua pia kuna sometimes you might be wanting to do something else, lakini calling yako iko kwingine.
Yeah.
Yeah, so don't dwell so much on that, but pia you can explore other avenues. Yeah. Umewahi kuuza manguo za madem before? Nimeona hapo watu wakicomment.
Nishauza with
How was it? How was it?
It was good. I have my own branding nilianzisha and it was selling that time. It was really selling. Ili sell vizuri sana.
Oh, okay. Na did you like what you did ama kwa sababu mi I normally tell people fanya kitu yenye unapenda, usifanye kitu kwa sababu mtu mwingine anafanya. Ukifanya kitu kwa sababu mtu mwingine anafanya itaflop vibaya sana. So you do something that you love.
But you can't, sorry Trisha, I'm sorry. You can't say both. Hiyo pesa hakuna, usiseme both. Chaguo ni kitu kimoja na kupanga ni kuchagua.
Yeah.
Hauwezi kununua vyuma na uingie pia ukanunue manguo, si namna gani?
Yeah.
Hapana, kwendi hivyo jirani. Hapana.
Mm.
Ukitaka kumsaidia mtu mwambie ukweli. Mwambie ukweli ambao utamtengeneza na utamjenga. Napiga mahesabu tu kwamba at least hawezi kulala njaa. Sisi tunaelewana, hawezi kulala njaa ikiwa aliwahi kuuza nguo, maviatu, mawigi kidogo. Trisha amemwambia vizuri hapa, atafakari mara mbili mbili. Labda nikupatie time ujitafakari.
I think that's ni idea poa.
Mpaka lini? Mpaka kesho, because nitarudi kwa Trisha. Nataka ujitafakari vizuri tu ili baadaye usije kurudi hapa.
We can do both.
Yeah.
Tunaweza fanya zote but yenye unapenda wewe sana sana ndo tuta settle nayo. So we can do both. Hata usiwe na shida provided ni kitu yenye umependa. Right now to focus na kitu yenye unapenda. Ukifanya kitu yenye unapenda you won't feel like you're working, you'll be enjoying what you're doing. Yeah.
That's
Na mi bado niko huku, I can get you stuff na wholesale, I can get you hizo machines pia. So ni wewe tu ndo utuambie sasa. Huku naweza pata anything, anything, anything. Hata bro, kama kuna watu hapa wanataka kunituma vitu waambie wani DM, nitawaletea vitu na wholesale.
Umesikia? Kama una kitu unataka kuagiza Trisha, mdm atakuletea na bei rahisi ambayo ya huko huko yani. Nafikiri tumeelewana.
Yeah.
Brian, what do you think? Au nikupatie time sijui mpaka lini?
Nipatie hadi kesho. I think giving me time itakuwa sawa. Hadi kesho masaa za jioni.
Utakuwa umeshapata majibu.
Yeah.
Brian, usilalie hii chance. Umesikia? Usilalie hii chance kabisa. Mungu amekuonekania, make good use of it and then make people who are supporting you proud. Sawa?
Yeah, let me nifikirie hivyo vile umesema.
Eh.
By the way, it's true you can be doing something for the sake of doing no feel like
Exactly.
enda.
Yes.
So for now acha niseme because hadi imenipata abruptly, so I'll just think about it and then tomorrow I'll know what I decide on.
Yeah.
Siwezi nasema anything because of I'll just think about it tomorrow ndajua tu.
Kuna mtu ameuliza, aki watu ni wajinga. Eti na Sheila.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.